Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu. Hiyo ni Ayubu sura ya 5 mstari wa 7 na Marko sura ya 9 mstari wa 45 mpaka 47. Anasema, na mguu wako ukikukosesha ukate. Yes, advertise ya kwanza. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. 46. Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. 47. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Yesu, asante kwa sababu ya neno hili. Ninakushukuru na kukutukuza kwa sifa na utukufu wa jina lako. Bwana, umechagua mahali hapa pawe sehemu ya utukufu. Asante kwa sababu umekusudia siku ya leo heshima na utukufu na azama uweze kupewa uli hai. Nasi kwa upendo kabisa tumetii sauti yako, nasi tuko mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nikiachilia damu yako ya thamani kapenye ndani ya kila moja moja sahihi, kila sikio lililokufa e Bwana likapokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukabadili mioyo ya jiwe kuwa mioyo ya nyama katika jina la Yesu Kristo. Ukaseme kwa lugha nyepesi tena ya kueleweka katika uwezo na nguvu zako. Ninakutukuza na kukuinua wewe uliye Alfa na Omega, ambaye ndiwe Mungu mkuu na wa kuhimidiwa milele, ambaye ulisema kabisa kwamba lazima ukataliwe na wengi, na ndipo utakapoweza kuwa na ule mwisho na kuweza kutazama nafasi ya pekee kabisa ya kutukomboa pale msalabani. Nasi tuko mahali hapa e Bwana kwa furaha na neema ambayo umeweza kuiachilia juu yetu. Bwana, tazama heshima na utukufu ambao Bwana umetukirimia, nasi tunakurudishia heshima hiyo na azama hiyo, e Bwana uliye wa kwanza na tena wa mwisho. Asante kwa sababu Tito sura ya 2 mstari wa 13 unakusema ya kuwa wewe ndiye Mungu mkuu, na bado haitoshi e Bwana, Warumi sura ya 9 na ule mstari wa 5 e Bwana unaweka wazi ya kwamba wewe ndiye Mungu wa wale baba zetu e Bwana. Haijalishi bado nafasi ambayo unakataliwa na wengi, lakini nasi tunakupa utukufu kwa kuwa wewe ndiwe wa kwanza ambaye tutaweza kukuona siku ya hukumu e Bwana. Asante kwa sababu uwezo na nguvu zako wahimidiwa milele. Ni kweli iko miungu mingi na wako mabwana wengi, lakini utukufu na heshima bado ni vya kwako milele na hata milele. Katika jina lako takatifu nikikutangaza kwa ukuu na nguvu ulizo nazo, nami nikisema asante kwa sababu ya kibali hiki na nafasi hii ambayo umeachilia Bwana juu yangu, nikitiisha kila nguvu na mamlaka yoyote ambayo inaweza kusumbua kwa namna yoyote katika anga hili, ardhi hii na mbingu zote kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikiwako cha chini ya ardhi Bwana, ikiwako juu ya ardhi, ikiwako hata mbinguni Bwana, kinachoweza kusumbua kinyume na neno lako, tunatiisha katika mamlaka na uwezo ambao umeweza kuachilia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa wakapokea uzima usiku wa leo katika uwezo na nguvu zako. Amen, amen. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Wasiotaka kusikia kuwa Yesu ndiye Mungu, pole mpole mpole. Lakini sasa lazima uweze kutambua. Umeelewa? Pole. Tunasoma maandiko kutoka kitabu cha Marko na Ayubu. Ayubu anasema mwanadamu amezaliwa ili awe na mashaka kama cheche zirukavyo katika moto. Na Marko sura ya 9:45 hadi 47 anasema kama mguu ukikukosesha ni bora ukate, na ni bora uingie ndani ya mbingu, uingie uzimani ukiwa na mguu mmoja. Na anazungumzia nafasi ya kwamba hata kama ni jicho inakukosesha lazima ulitoe ili walau uingie ndani ya uzima una chongo, una jicho moja, lakini kuliko kuingia ndani ya jehanamu na macho mawili. Na usiku wa leo nataka nizungumzie nafasi ya watu ambao wameweza kuiona injili ya siku hizi za mwisho kuwa ni pokea magari na pokea nyumba. Na kuambia usiku wa leo ya kwamba mbingu hii unayoisikia wewe Mbingu hii ambayo Bwana Yesu Kristo ameweza kurudi. Kwa hiyo anasema ya kwamba mbingu hiyo haihurumii mwili wako, mbingu hiyo haihurumii maisha ulio nayo, mbingu hiyo haihurumii familia yako, mbingu hiyo haihurumii vitu ulivyo navyo. Ndio maana nasema kuiona mbingu ni bora upoteze kiungo chochote, kwa sababu viungo havina thamani mbele zake. Anatazamia nafasi ya utakatifu wako kwake, anatazamia nafasi ya namna ulivyojikataa juu ya maisha kwake. Akikuangalia anasema hakika yupo mtoto na iko hazina pale duniani. Na usiku wa leo nakukumbusha kwamba yako mambo mengi ambayo unaweza kuyatazama na kuweza kujisifu kwa hayo. Unaweza kuona magari na majumba, unaweza kuona familia nzuri kabisa, unaweza kuona pesa, unaweza kuona watoto nje ya nchi, lakini nakukumbusha jambo moja ya kwamba pamoja na mambo yote hayo uweze kukumbuka jambo moja ya kwamba hakuna uzima katika vitu, lakini upo uzima katika utakatifu. Lazima ukubali kufa kwa ajili ya Bwana, lazima ukubali kufa kwa ajili ya uzima, lazima ukubali kufa kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kukutenganisha wewe na upendo wa Kristo. Lazima uweze kubali hatua yoyote mbaya kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kukutenganisha wewe na uwepo wa Mungu. Na usiku wa leo nakutangazia ya kwamba dini yako sio tiketi ya mbingu, pesa zako sio tiketi ya mbingu, wala heshima ulionao sio tiketi ya mbingu, wala cheo ulicho nacho sio tiketi ya mbingu. Na kutangazia usiku wa leo, imani moja katika Kristo Yesu. Hazungumzii umoja, anazungumzia nafasi ya mtu mmoja kuweza kuyatoa maisha yake kwa ajili ya uzima, kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Tunakutangazia usiku wa leo, ni heri umpokee Yesu wewe baba, heri umpokee Yesu wewe mama, heri umpokee Yesu wewe kijana, maana uzima haupo nje ya Kristo, uzima upo ndani ya Kristo. Haleluya! Ngumu kumeza hii. Anasema mwanadamu amezaliwa ili apate mashaka, lakini leo watu wanapoona mashaka ya magonjwa, wanapoona mashaka ya kupoteza kazi, wanapoona mashaka ya kupoteza afya zao walizonazo, wanapoona mashaka miili yao ikianza kukongoroka kwa HIV, wanawaza wakanywa mafuta ya upako, wanawaza wakapige keki za upako, wanawaza wakakanyage mafuta, wanawaza waingie madhabahu za kichawi na kishetani. Na kutangazia usiku wa leo, hiyo mbingu ambayo unaitazamia wewe labda ni mbingu ya Morogoro, sio mbingu iliyojaa uzima tele. Mbingu iliyojaa uzima naijua. Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba pamoja na yote, kama Mungu umemuomba sana na akanyamaza, usiache kuomba, na hata asipokujibu usiache kuomba. Lakini kuliko ingie kula keki za upako, kuliko ingie katika madhabahu ambazo kikawaida kabisa unaweza kuona uko sawa, lakini mwisho wa siku anasema ya kwamba pamoja na miguu yako kuwa sawa, pamoja na afya yako kuwa sawa, utaikosa mbingu kwa sababu ya ujinga, utaikosa mbingu kwa sababu ya upuuzi, utaikosa mbingu kwa sababu ya kuogopa afya yako kupotea. Na kutangazia usiku wa leo, ni heri uweze kutengeneza maisha yako mapema, heri uweze kurudi katika mstari ulionyoka, heri uweze kusimama na Mungu aliye hai. Tembea katika uwepo wa Bwana, utafute uso wa Mungu, maana saa sio sana anarudi, saa sio sana anarejea tena. Na anapokuja apigi kengele kama mwanzo. Mwanzo mamajusi walijua ya kwamba amezaliwa, wakatoka mahali walikotoka kwenda kumwangalia, lakini anapokuja anasema anakuja kama umeme. Hakutakuwa na kengele ambayo itakujulisha utubu, hakutakuwa na kengele ambayo itakuandaa tena kama mwanzo. Na kukumbusha siku ya leo na usiku wa leo ya kwamba utengeneze maisha yako mapema. Ni heri uweze kumpa Yesu maisha yako pasipo kuangalia dini. Heri uweze kumpa Yesu maisha yako pasipo kuangalia cheo. Heri uweze kumpa Yesu maisha yako pasipo kuangalia mambo ulionayo. Hakuna serikali, hakuna askari, hakuna mwanajeshi ambaye atakuwa sababu ya wewe kuiona mbingu. Pamoja na kwamba watakuwa na cheo, utakuwa na cheo, Uwe na uhakika kama hauna Kristo ndani yako, ipo siku pamoja na cheo na medali ulizonazo utakimbia huku na huku, utakimbia mashariki utaona huku hakuendeki, utakimbia magharibi utaona hakuendeki, utakimbia kusini utaona hakuendeki, mahali kokote utaona hakuendeki. Na maandiko yanasema ya kwamba ni siku ambayo watu watatafuta toba wataikosa, ni siku ambayo watu watatafuta mauti wataikosa, ni siku ambayo watu wataitafuta kuzimu wataikosa. Maana wakati huo kuzimu na mauti vitakuwa vimetupwa ndani ya ziwa la moto. Na kukumbusha usiku wa leo, ipo siku ambayo utachukia kuzaliwa kwako, ipo siku ambayo utachukia uwepo wako, ipo siku ambayo utachukia miaka mingi uliyoweza kuishi duniani. Na Sulemani anatukumbusha kwenye kitabu cha Mhubiri ya kwamba kuishi miaka mingi, kuwa na watoto wengi, kuwa na mambo yote ambayo uliyatamani kuwa nayo, alafu moyo wako haujawahi kufanya mema, maana yake haujawahi kuwa na Kristo ndani yako, haujawahi kuwa na Bwana ndani yako. Anasema ya kwamba ni sawasawa na mimba iliyoharibika. Maisha yako mengi, familia yako nzuri, miaka yako mingi, anasema ni sawasawa na mimba iliyoharibika. Maana yako utakuwa umeishi bure duniani, pamoja na miaka mingi, hakuna chochote ambacho kitakuwa sehemu ya maisha yako. Ipo siku utamtamani Kristo, lakini utamkosa. Utaanza kujiuliza, mbona mimi kanisa langu lilikuwa zuri? Mbona mimi nilikuwa ndani ya kanisa la Kipentekoste? Mbona mimi nilikuwa ndani ya kanisa la TAG? Mbona mimi nilikuwa ndani ya Katoliki? Mbona mimi nilikuwa Muislamu mzuri kabisa? Mbona nilikuwa naabudu Buddha mimi? Mbona nilikuwa Muhindi mzuri kabisa? Na kutangazia usiku wa leo, hayo yote ni mipango ya mwanadamu, lakini mpango wa Mungu uko ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Ni heri umpokee Yesu leo ili upate kuwa salama. Heri umpokee Yesu leo ili upate uzima wa milele. Hakuna uzima nje ya Kristo Yesu. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Matendo yao yalikuwa maovu. Una ibada nyingi lakini kiunoni kuna ilizi. Una ibada nyingi unachomea udi majini. Una ibada nyingi unasema ndani yangu mimi na mizimu ya babu yangu. Una ibada nyingi kweli lakini wewe ndio unapaa. Una ibada nyingi lakini wewe ndio wale wale ambao mtoto wa jirani akija nyumbani kabla hajaanza kula akisha nao nasilita mikono yake chini, unamwambia kanawe tena, huku mwanao anaendelea kupiga na kuchota majiko. Ipo siku utajiuliza sana, mchungaji wangu, mbona sasa sioni uzima? Utajiuliza sana paroko, mbona sioni uzima? Utajiuliza sana shehe, mbona sioni uzima? Lakini nakutangazia usiku wa leo ya kwamba ni heri uweze kuingia katika uzima ulio hai. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema haji kwa Baba, sio haendi kwa Baba, haji kwa Baba. Na Biblia inasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika waliompokea, maana yake walioingia ndani ya Kristo, naye Kristo akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake kumpokea Yesu, umempokea Baba. Hatasema walienda kwa Baba, amesema ya kwamba haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyo ndiye mfalme wa wafalme, huyo ndiye Bwana wa mabwana. Utajitia moyo, mimi Mungu wangu mimi sio huyo mnayemwabudu huyo mnayemwabudu huyo Bwana, mimi sio Mungu wangu. Utamjua Mungu wako siku ya hukumu. Lakini maandiko nayoyasoma, ukisoma Biblia yako kabla hata ya kitabu cha Mwanzo, wanatoa kabisa maelezo akisema ya kwamba tazama jina Bwana mahali ambapo limeandikwa kwa herufi kubwa, Jina Bwana mahali ambapo imeandikwa kwa herufi kubwa, usiandike kwa herufi ndogo, maana yake anakuonya. Anasema hilo ni jina ambalo ni la Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi. Na anasema yaani Yehova, maana yake Yehova jina lake ni Bwana. Haleluya! Na anasema ndiye Mungu Mwenyezi. Na ukisoma paswa kichwa nyingine, ukiangalia kwenye kitabu cha Wafilipi, anasema na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Maana yake yule Bwana Mungu Mwenyezi, na yule Bwana ambaye anasema ya kwamba ndiye uweze kuandika Bwana kwa herufi kubwa, ambaye ndiye Mungu Mwenyezi, yani Yehova, ambaye kwa Agano la Kale anajulikana kama Yehova. Anasema ya kwamba huyo ndiye ambaye kila ulimi utakiria kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Maana yake Yesu Kristo ndiye Yehova. Mbaya sana hii, wewe usiyempenda Yesu, unayemsubiri baba mwingine siku ya mwisho. Pole sana. Waone alivyokuwa wajanja leo Bwana we. Wakajichanganya, wakanitumia Biblia Mashahidi wa Yehova, wingu, wanasema wingu la mashahidi wa Yehova. Si wakanitumia Biblia yao bwana kwenye PDF, kuja kuangalia Biblia yao, mwanangu imepinduliwa, iko hivi, inatembea hivi bwana. Mahali ambapo nasema ukitaja jina la Yesu utaokoka, wamesema ukitaja jina la Yehova utaokoka. Yaani Yesu hawamtaki kabisa, hawataki kusikia habari zake. Alafu ukisoma mahali pale ambapo wanasema, panaposema ya kwamba Yesu alikuja kuokoa kilichopotea, haipo, kuna dash dash. Yaani mstari huu umepotea, kuna mtu kaiba. Hey! Siku za mwisho watu tutaangaliana kwa mbali, siku zile. Wengine wanakuambia Mungu Yesu ameshapoteza muda wake wa kazi, sasa hivi hayupo Bwana, sasa hivi yuko Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Hey! Baya sana hii, nakupa pole. Huyo Mungu Baba jina lake anaitwa nani? Maana Mungu ni cheo, Baba yenyewe ni cheo, maana baba yako ana jina na yeye. Niambie huyo Mungu Baba wako ana jina gani? Au niambie huyo Bwana wako ana jina gani? Jina lake nani? Hivyo vyote ni vyeo. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 unapata kuona kuna Mungu wawili pale wametajwa. Kuna Mungu mmoja kazi yake ni kupofusha watu fikra zao wasielewe Injili. Kuna mwingine ambaye Mungu huyo anatajwa kwa herufi kubwa kwamba yeye kazi yake ni kuweza ni amechukuliwa sura katika nafasi ya Kristo, kwamba yeye ndio sura ya Mungu. Kuna Mungu wawili pale kwenye mstari mmoja. Niambie huyo Mungu mmoja ni Mungu yupi ambaye wewe unamtaja? Mungu, ukisema Mungu unamtaja yupi? Kwenye hiyo sura hiyo unamtaja yupi? Lakini usiku wa leo nakukumbusha tu jambo hili moja. Ni bora uwe kwenye kikanisa kidogo, bora uabudu chini ya mti, bora uabudu chooni, lakini unajua unayemwabudu ni Yesu Kristo aliye hai. Ni bora uweze kuabudu porini, lakini unajua unayemwabudu ni yule ambaye aliweza kufia msalabani. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Watu wanapenda injili tampam. Nakupa pole sana, lakini usiku wa leo tunakukumbusha kitu kimoja tu. Mpokee Yesu uwe hai. Mpokee Yesu uwe hai.
Amen.
Mpokee Yesu uwe hai.
Amen.
Haya, hutaki kumpokea Yesu, basi pokea uzima uwe hai.
Amina.
Pokea uzima uwe hai.
Amen.
Na uzima huo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yeye ndiye uzima. Kwa ukipokea uzima huu unampokea Yesu. Kama hutaki kupokea uzima, basi tutapokeana mkono siku moja. Nami bila kuchelewa nimkaribishe mtumishi wa Mungu akupe tu njia nyepesi kabisa Wewe ambaye ndani yako unasema hii njia hii ndo nilikuwa naitafuta hii njia, huyu Yesu ndo nilikuwa namtafuta sana. Wewe kokote uliko, nikukaribishe mahali hapa, nikukaribishe mahali hapa. Lakini pia yuko mtumishi wa Mungu ambaye atakupa njia nyepesi kabisa, na hapo utapata kumtukuza Mungu na kuwa ndani ya Kristo. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hey, mtumishi wa Mungu amenena maneno mazuri sana. Kama kweli leo kuna habari mbalimbali umezipokea, zingine za kuvunja moyo, hii ni habari ambayo inakutia nguvu na kuachilia uhai ndani yako. Basi ndugu yangu, kuna njia nyepesi kabisa, si njia ya kwenda mpaka kwa mjumbe, labda uwe na vyeti vya NIDA, labda uende ofisi mbalimbali. Ni njia moja tu ambayo ukinifuatisha utaenda kumpokea Bwana Yesu na atakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na njia yenyewe ni kumkiri kwa kinywa na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa akafufuka na sasa yu hai, ili aingie ndani ya moyo wako.
Yes.
Nifuatishe maneno haya ili upokee huu uzima ambao hata sisi ndugu yangu tulifuatisha hiyo sala na tunaishi katika huo uzima.
Ndio Baba. Yes.
Basi wewe ulioko mahali hapa, wewe ambaye unasikia sauti hii, huko huko uliko, nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali, haizuiliwi na kitu chochote. Huko huko uliko, nifuatishe maneno haya, nawe basi tenda kumpokea Yesu na ataingia ndani ya moyo wako.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua ya kuwa nilitenda mambo mengi sana, na sasa narudi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Ndugu yangu, umekwisha kumpokea Yesu Kristo, na sasa ndugu yangu, taenda kuomba ili nguvu za Bwana zishuke ndani yako, uweze sasa kutembea katika njia ambazo ni za kweli, uachane na njia za janja janja na njia ambazo haziwezi kukufikisha mbinguni, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Basi nitaenda kuomba ili Mungu achilie uwezo wake ndani yako. Baba Mungu Jehova, mfalme amani, tazama Bwana mabwana, kijana wako wa kiume na wa kike, mbingu nzima zinafurahia na kushangilia, nasi Bwana Mungu hapa duniani tunaungana na mbingu kushangilia kwa huyu mtu mmoja ambaye amefanya maamuzi ya kukupokea wewe kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ee Mfalme amani, achilia nguvu ndani yake, achilia uwezo ndani yake, achilia Roho wako Mtakatifu akamsaidia kutembea katika njia zako, akamsaidia kushika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Maana unasema mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha. Ee Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, achilia uweza wako ili mfalme amani, yule adui atakapojiliwa ili kutaka kumrudisha kwenye ufalme wa giza, umsaidie na kumtetea, umshike mkono na kumwongoza katika njia ya kweli, katika jina la Yesu. Ee Bwana Mungu mwenye nguvu, mizimu ya ukoo, nguvu zote za kila aina zitakazochiliwa ili kumrudisha katika ufalme wa giza, ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu yako Bwana ya kiungu ikashuke ndani yake, maana katika Yohana 1:12 nasema wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Naye Bwana Mungu usiku wa leo umemfanya kuwa mtoto wako. Jehova Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu mwenye uweza, achilia uweza wako ndani yake, msaidie, mtetee, mpiganie, usimwache.
Mfalme amani, kurudi katika uovu. Ninakata kiu zote za kila aina zilizoko ndani yake, kiu ya bangi, kiu ya uzinzi, kiu ya sigara, kiu ya kila aina, kiu ya ulevi, ninaikata ndani yake katika jina la Yesu. Kiu za kila aina ambazo shetani ameziachilia ndani yake zikamwachie kuanzia sasa. Hiyo chemichemi ya maji ya uzima ikabubujike ndani yake, ikabubujike ndani yake, ikabubujike ndani yake katika jina la Yesu. Hiyo nguvu yako ya Baba ikashuke ndani yake katika jina la Yesu. Sante Bwana, kwa kuwa unatosha, kwa kuwa unastahili, hakuna aliye kama wewe, mtakatifu Bwana Mungu. Hata wale wagonjwa, Jehova, naomba hiyo nguvu yako ukawashukie huko waliko. Kuna watu wanateswa na majini, wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na uchawi. Ninaachilia huo moto sasa upite kila mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi chomeka, uchawi chomeka, uchawi chomeka kwa jina la Yesu. Hayo mapembe yaliyotumwa kwenye tumbo, inaachilia moto, inaachilia moto, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Kuna waliolala vitandani, kuna watu wamelala vitandani, kuna watu wamepigwa mizinga, hawawezi kuamka, wako vitandani, na kuna watu wanatembea, lakini kuna vitu wameweka ndani yao, kuna vitu ambavyo vimeachiliwa na shetani ndani ya miili yao.
Yes.
Ninaachilia moto, huo moto unapita katika jina la Yesu. Hiyo nguvu yako ya Baba ikatembea kila mahali, hiyo nguvu yako Jehova ikatembea kila mahali katika jina la Yesu. Kwenye machumba ni msako, ni msako, ni msako. Aliyefanya matambiko, yeye aliyefanya matambiko kwenye hayo majumba, ninaachilia moto, ninaharibu hizo nguvu, nguvu za kiganga, nguvu za kishirikina, ninaachilia huo moto ukaunguze, ukaunguze. Maana Yesu kila ulipopita ulitenda mema, hata kwenye mtaa huu, katika jina la Yesu. Hiyo nuru ikawaangazie watu wa mtaa huu, nuru ya Kristo ikangaze, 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 ikangaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Hao wachawi wanaowanga, wanaowangia watu usiku, hawalali watu usiku, hawalali watu usiku, wanawangiwa, wanawangiwa.
Yes.
Ninaachilia huo moto, huo moto upite sasa kwenye hao wachawi wanaowangia wengine, kwenye hao wachawi wanaowangia wengine, huo moto upite kila mahali, huo moto utembee, huo moto utembee, mkiwa kwenye maandaki, mkiwa baharini, huo moto upite kila mahali, mkiwa kuzimu, mkiwa kwenye mibuyu, huo moto upite, huo moto upite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana inatembea, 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 maana ni moto
Ndiyo Bwana.
ni moto ulao.
Yes.
Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Huo moto ulao ukawaunguze, huo moto ulao ukawateketeze, huo moto ulao, huo moto ulao, huo moto ulao ukapite mahali ambapo majini wameweka makambi, ninasambaratisha, ninaagiza huo moto, ninaagiza huo moto, huo moto moto, huo moto moto, huo moto moto. Kuna watu ambao wanafuga majini, inaachilia moto sasa, inaachilia moto, inaachilia moto kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes.
Wanafuga majini, moto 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 moto.
Okay.
Ile sanduku la agano ilipochukuliwa ikawekwa karibu na yule mungu dragoni ambao walikuwa wakimwabudu, walikuta asubuhi amekatika mikono, mikono yake imekatika.
Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Kama kesho tena wakamka, wakakuta kichwa tayari anasujudia lile sanduku la agano.
Sasa iko nguvu ambayo inapita kila mahali ambapo kuna miungu, miungu ya ukoo, matambiko, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Nguvu zote za kuzimu zinazofunga watoto wa watu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto unapita, huo moto unapita. Kuna watu ambao nyota zao zimechukuliwa, zimechukuliwa nyota kwa jina la Yesu. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mahali pote ambapo
Ndio.
umeharibu haribu
Kila mahali.
uchumi wa watu, umeharibu haribu mafanikio ya watu, umeharibu haribu ndoa za watu, umeharibu haribu huduma za watu, ninaachilia moto sasa. Huo moto upite, huo moto utembee kila mahali, kila mahali. Ni msako, ni msako, ni msako, ni msako. Usiku wa leo hakuna mahali ambapo mtajificha. Enyi majini, hizo nguvu za kuzimu, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Mkiwa mnajiandaa kwenda baharini kuchukua nguvu, leo ni mwisho. Tunawafunga, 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 maana neno lasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Usiku wa leo tunafunga wachawi wanaojiandaa kupaa, tunawafunga, tunafunga, tunawafunga. Leo mnakupaa, leo mnakupaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo anga mnaolitumia tunafunga, tunaachilia huo moto utande sasa, utande moto, moto utande kwenye hizo njia
Yes. Upite kila mahali.
mnazozitumia kwenda mikoa mingine. Mnatoka Dar es Salaam mnaenda Kigoma, mnatoka Dar es Salaam mnaenda Arusha, mnatoka Dar es Salaam mnaenda Tanga, mnatoka Dar es Salaam mnaenda Mtwara. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hizo njia tunazivuruga, tunaachilia, tunaachilia upepo wa kisulisuli upite ukaharibu hizo network zao, tunakata hizo antena za kuzimu zinakatika, antena zote, antena zote, hiyo minara ya kipepo tunaibomoa, minara yote, minara yote inachukua mawasiliano, hizo simu za kuzimu mnazozitumia, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hayo maundo mnayoyatumia kwa ajili ya usafiri tunasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imo nguvu ndani mwa Bwana, imo nguvu ndani mwa Kristo, iko nguvu, imo nguvu, kwa maana alidhihirishwa mwana wa Mungu kuja kuvunja kazi zote za Ibilisi.
Yes. Na moto. Yes.
Ziko kazi zimesimamishwa katika mtaa huu. Vijana wetu wameharibika kwa madawa ya kulevya, vijana wetu wameharibika kwa ushoga, vijana wetu wameharibika kwa bangi. Leo ni mwisho. Ewe pepo unasimamia uharibifu katika mtaa huu, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tunakufukuza katika mtaa huu, uhame.
Kwa jina la Yesu.
Hama, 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 hama.
Kwa jina.
Leo, leo hama. Leo, leo hama.
Kwa jina.
Leo, leo hama. Katika mtaa huu, ikiwa kuna mganga, ikiwa kuna mchawi, leo tunamhamisha, leo tunamhamisha. Hey!
Kwa moto.
Hatupigi hewa, tunapiga kweli. Huko waliko, huko waliko wanatetemeka, huko waliko vitu vyao vinaharibika. Iko nguvu. Paulo anasema hatupigi hewa, tunapiga kweli, tunapiga kweli.
Moto. Kwa moto. Yes. Kwa jina la Yesu.
Matunguri yanaunguzwa usiku wa leo, usiku wa leo Mkatume taarifa kwamba vitu vyetu vimeharibiwa, kwamba vitu vyenu vimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina. Kwa jina. Kwa jina.
Hayo matunguli ambayo ni tegemeo, hiyo miungu, leo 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 ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu, hizo madhabahu tunazivunja. Hayo maashera tunaachilia moto, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Kuna watu wanatamani kwenda kanisani, wanatamani kumjua Yesu wa kweli, wanatamani kumjua Mungu wa kweli.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, unasema usichokijua.
Yes.
Inajua ninachokisema.
Ndio.
Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 17
Ndio.
kuanzia 30,
Ndio.
kianzia mstari ya hapo, utakuta kuna watu walikuwa wanaabudu, na kwenye ile dhabihu wameandika kwa Mungu asiyejulikana.
Kabisa.
Wanaabudu lakini hawajui wanayemwabudu.
Wanaogopa.
Hata leo kuna watu ambao wanafanya matambiko wakijua ya kuwa wanamwabudu Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa, lakini neno linasema imewapasa kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli, Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, sio miungu, sio miungu.
Yes. Ndio.
Leo leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Hiyo ngome iliyoachiliwa kufunga watu wasifunguliwe fahamu zao kumjua Mungu wa kweli, tunaachilia moto, tunaachilia moto, watu wakafunguke, akili zao zikatiwe maarifa ya kimungu, ikatiwe maarifa ya kimungu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Fahamu zao zikatiwe maarifa, wakamjue Mungu aliye wa kweli, apaswe kuabudiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu alipofufuka akawatokea watu wawili ambao walikuwa wanaelekea kwenye kijiji cha Emau.
Yes. Yes. Yes.
Hawakujua wanaongea na nani, lakini baada ya hapo ndipo tunaona kwamba akili zao zikatiwa fahamu.
Yes.
Na leo, siku ya leo, kuna akili za watu zinatiwa ufahamu, kuna akili za watu zinatiwa maarifa, maana neno linasema itageuza mioyo ya jiwe iwe mioyo ya nyama. Usiku wa leo kuna mioyo inabadilishwa, kuna mioyo inabadilishwa, kuna fahamu zinabadilishwa, kuna akili zinageuzwa. Leo ni mapinduzi. Yesu alipofika mahali pale ambapo walikuwa wakiuza njiwa, wakifanya biashara, tunaona mipindua meza, na leo tunafanya mapinduzi. Leo ni mapinduzi, leo ni mapinduzi, leo ni mapinduzi.
Amen. Yes. Kwa jina kwa jina kwa jina kwa jina
Tunapindua viti vya kichawi, viti vya kiganga, tunapindua leo, tunapindua leo hivyo viti, tunavipindua, tunavipindua. Hizo falme leo zinapinduliwa, zinapinduliwa leo. Hizo mamlaka zinazosimamia watu kuharibikiwa katika maisha, usiku wa leo tunapindua, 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 na ijulikane kwamba yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa. Usiku wa leo inatangazwa hadharani kwamba Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Amen.
Sio kwenda kwenye mibuyu, sio kwenda mikoani, mnachinja wanyama, mnakunywa damu, mnakunywa visusio.
Yes. Yes.
Yuko Mungu anayepaswa kuabudiwa, ambaye hata leo yuko mahali hapa. Wewe ambaye ni mgonjwa, tunaachilia damu ya Yesu ipita hapo ulipo, ipita hapo ulipo, ipita hapo ulipo, ikiwa ni kansa, ikiwa ni kisukari, kwa Mungu hakuna gumu la kumshinda.
Yes.
Hakuna hata moja la kumshinda.
Los.
Imo nguvu ndani mwa Bwana, imo nguvu ndani mwa Bwana.
Somalia. Somalia.
Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa, mwamini Mungu, mwamini Yesu aliyetoa maisha yake akafa kwa ajili yako.
Yes.
Utaamka, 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 utaamka.
Ndio. Mapema. Sasa hivi.
Hiyo mkutano wa wachawi waliokutana ili kukuroga, ili kukufunga, unafunguliwa leo.
Sasa hivi. Ndio. Sahi.
Leo unafunguliwa, leo unafunguliwa.
Sahi.
Ukisoma kitabu cha Marko 5 tunaona Yesu akamwambia tuvuke twende ng'ambo.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ambaye ametupiwa roho ya uchizi, na alikuwa akijikatakata kwa mawe, alikuwa akifungwa minyororo na kuikata, na alikuwa akiishi makaburini.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kuna watu wanaota wakiwa kwenye makaburi, kuna watu wanaota wakiwa wanalishwa nyama, kuna watu wanaota. Na achilia moto sasa kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayepita kwa njia ya ndoto ili kuharibu maisha ya watu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama Yesu alivyopenda kumfungua yule mtu ambaye alikuwa amefungwa na wale mapepo ambao tunaona wanasema kwamba sisi ni religion, kwamba tuko wengi,
Yes. Ndio. Yes. Yes. Sisi ni jeshi.
sisi ni jeshi kubwa.
Jeshi.
Lakini Yesu alisema neno moja tu, mapepo yote yakatoka, na nguvu ni ile ile.
Moja tu. Moja tu.
Si kwamba Yesu amebadilika, yeye ni jana, leo, hata milele.
Yes. Ndio. Amen.
Nguvu ni ile ile, moto ni ule ule, nguvu ni ile ile.
Yes. Yes. Yeah.
Swala ni moja tu, uamini.
Yes. Amen.
Uamini.
Amen.
Imo nguvu ndani mwa Kristo, imo nguvu ambayo inaweza kukufungua kwenye hivyo vifungo ulivyofungwa.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua waliofungwa na mikatale, waliofungwa na pingu za chuma, ninawafungua, ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yeah. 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 Yes.
Asante Jehova, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa umetenda.
Yes. Asante kwa neema yako. Asante Bwana kwa uwezo wako.
Tunajiachilia mikononi mwako, utulinde, maana tunajua ya kuwa tumeharibu kazi za shetani, naye amekasirika.
Ndiyo Bwana, kwa damu yako na kwa uwezo wako. Ndiyo, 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 umetia sana.
Baba, naomba tulinde, maana hatuwezi kujilinda wenyewe, tunahitaji ulinzi wako.
Yes, umeokoa. Yes, kwa uwezo, nguvu zako.
Linda na watu wote ambao wamesikia neno lako na kuliamini.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, umefilisi.
Achilia amani, achilia utulivu, achilia amani kwenye ndoa zao, kwenye familia, ukawatetee, ukawapiganie.
Yes, ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa damu, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako.
Neema yako ukaiachilie kwenye kazi zao, kwenye masomo yao, siachilie hiyo neema kwenye ndoa zao.
Amen. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Jehova, kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, unatosha na unastahili, hakuna aliye kama mtakatifu.
Yes, yes.
Amen, amen, amen.
Amen. Mungu awabariki sana na tuwatakie usiku mwema na wenye baraka tele. Mungu awatunze na kuwalinda.